Havu Abdalla, mwenyekiti wa Ngome ya Wanawake Taifa kutoka chama cha ACT Wazalendo. Tumefika hapa leo tukiwa katika zoezi la usajili wa ACT Kiganjani kwa chama chetu, tukiwahamasisha wanawake namna gani wanavyotakiwa wajisajili, na leo hapa tumekuja kuwasajili wanawake wengi sana ambao wametoka katika jimbo la Mpendae katika ACT Kiganjani. Mimi ikiwa kama ni mwenyekiti wa Ngome ya Wanawake Taifa, wito wangu kwa wanawake kwamba wanawake lazima kwa hivi sasa tuwe tayari kujitolea, tuunge mkono jitihada mbalimbali za chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu chama cha ACT Wazalendo ndio chama pekee ambacho kina dhamira ya dhati ya kumkomboa mwanamke, kina dhamira ya dhati kumkomboa mwanamke katika masuala ya kiuchumi, masuala ya kisiasa na masuala ya kijamii. Kama tunavyojua kwamba wanawake wanakabiliwa na matatizo mengi sana katika jamii zetu. Tatizo kubwa lilotukabili kwa sasa hivi ni suala la hali ngumu ya kiuchumi na kimaisha katika nchi yetu, pamoja na kupanda bei kwa vitu kiholela. Tukiangalia hili tatizo, yule ambaye anaumia kwa namna moja ama namna nyingine ni mwanamke. Tunaona hali halisi za maisha yetu yalivyo. Tukizungumza masuala ya elimu, anaumia ni mwanamke. Tukizungumzia masuala ya ukosefu wa huduma za kijamii, ikiwemo kama masuala ya kukosekana kwa maji safi na salama, anayeumia ni mwanamke, ndio muumia mwanamke wa mwanzo kuliko wengine wote. Kwa hiyo ninawaomba wanawake wote wa Kizanzibari tushirikiane kwa pamoja, tuunge mkono jitihada za chama cha ACT Wazalendo ili kuweza kumkomboa mwanamke pamoja na kuikomboa nchi yetu ili kuwa na Zanzibar huru na ya Zanzibar huru ambayo ndiyo itakayopelekea kumkomboa mwanamke katika mambo ambayo tofauti tofauti ambayo nimesha kuyazungumza. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa sasa. Asanteni na washukuru.
Leo tumewakusanya wanawake hawa, pia ni wanawake wajasiriamali. Wanawake wajasiriamali lengo lao kubwa ni kwamba waweze kupatiwa mitaji ambayo ikiwa ni ya mikopo bila riba au hata isiwe ya mikopo, waweze kujiendesha katika biashara zao ndogo ndogo ili waweze kujikimu kimaisha, kama tunavyoiona hali ya uchumi kwa sasa ilivyokuwa ngumu, hata mitaji inawashinda. Sasa ilipotoka fursa ya kwamba kumeingia fedha za IMF za COVID-19, wanawake hawa nao wakapata hamasa kwamba wajiorganize au wajikusanye katika vikundi na wao waweze kupatiwa fursa hii.
Serikali unaishauri nini kuhusiana na vikundi?
Serikali inaishauri kwa hali zote na nguvu zetu sisi wanachama ambao wa vyama vingine ambao chama chetu kinatarajia kuingia katika serikali. Sasa hivi wao wamo ndani ya serikali kwamba hili zoezi lifanyike bila ubaguzi, bila chuki, wala bila ya matabaka. Hili ni zoezi letu sote, sote ni wanachama na sote ni wananchi wa Zanzibar hii. Tuna haki na sisi, COVID-19 ilitukumba sote, kwa na sisi tuna haki ya kupata mradi huu wa pesa za COVID-19. Asante.